Ndiyo, dada anasema kwamba hedhi yake ilikata kwa muda wa miaka 15.
Nini?
Hedhi siku zake
Ha? Alikata miaka haoni siku zake.
15. Ndiyo mtume.
Aha.
Mara baada ya mkesha anasema siku zake ameziona yuko vizuri.
Piga Yesu makofi. Mama, miaka 15 huoni siku zako.
Miaka 15 sioni siku zangu. Na mpaka mume wangu wa kwanza ameniacha, naye wa pili mwezi wa 7 akaniacha akaondoka.
Unateseka kwa sababu huoni siku zako.
Ndio.
Na ulikuwa uzai.
Ndio.
Sasa nini kimetokea kwenye mkesha?
Kwenye mkesha tulinyeshewa na mvua mpaka asubuhi, nikasema Mungu, madhabahu hii kama inawaponya wenzangu leo na mimi niponye Mungu.
Ndio.
Kufika saa 12 pale mkesha tunamalizia pale, nikaona nimeloana, nikasema ngoja niende chooni kuangalia hivi, naona siku zangu tayari nimesha.
Hallelujah. Glory to God. Miaka 10 na ngapi? 15. Mwanaume wa kwanza anakuacha. Mwanaume wa pili na amekuacha mwezi wa ngapi?
The first man leaves you, and the second man also
Mwezi wa 7.
Ndio.
divorces you.
Unasema mbaya ni nini kwangu?
And you're asking, what is wrong with me?
Kumbe kuna kitu mahali kinacheza na wewe.
But there is something somewhere playing with you.
Mvua inakunyeshea kwenye mkesha.
The rain over you on the overnight.
Mama ameloana.
The woman was wet.
Ameloana na mvua.
She was wet with rain.
Akashangaa ameloana tena.
And she was surprised also she was wet again.
Oh ya. Ukasema Mungu, kama madhabahu inatendea wengine, na mimi nitendee.
Ndio. Nitendee, maana nilikuwa najiunganisha kwenye upalezi komboa familia nyumbani. Watu mpaka wakasema chizi wa Mwamposa huyo, wananiitia jina la chizi wa Mwamposa.
Sasa umefunguliwa hujafunguliwa?
Nimefunguliwa.
Uchizi wako umekusaidia hujakusaidia?
Umenisaidia.
Haleluya. Ndio. Acha kuite chizi wakati unapokea.
Let them call you crazy while you are receiving.
Wasikuite chizi wakati mambo nayo yanakuwa ovyo.
They should not call you crazy while the other things are not well.
Acha watu wakuite chizi wakati unatajirika. Chizi unapata ndoa, chizi unapona, chizi unajenga, chizi unapata kazi.
Let people call you crazy you find marriage, crazy you are healed, crazy you are building, crazy you are hired. Woo! Glory!
Wanasema chizi na mambo yanaenda sawa.
They are saying you are crazy and things are going well.
Mwisho watasema huyu sio chizi huyu.
At the end, they will say, this is not crazy.
Huyu sio chizi.
This one is not crazy.
Kama ni uchizi hata sisi tunautaka huu.
Even this we want it.
Haya ya. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Huyu mwanaume mwingine amekuacha mwezi wangapi?
Wa 7.
Katika hao waliokuacha yupi nampenda kati ya hao wawili?
Nampenda huyu wa mwisho wa mwezi wa 7, ndio.
Huyu wa mwisho. Haleluya. Oh! Unataka arudi? Unataka arudi? Unataka arudi?
Nataka arudi.
Huyu wa mwisho eh?
Ndio.
Haya, ndio maana nimekuuliza nani nampenda, sio tukarudisha yule wa kwanza, kumbe unampenda huyu. Woo! Unataka kuzaa watoto?
Ndio.
Mtoto gani unataka?
Nataka mapacha wa kike tu.
Wa kike wote. Wa kiume hutaki?
Nizae kwanza wa kike.
Uzae kwanza wa kike mapacha. Haya ya. Huyu ngoja nimpe sasa hivi kwa neema niliyopewa na Mungu. Nyosha mkono juu. Mume wako huyo hatachukua muda mwingi kuanzia sasa. Mwezi huu wa kwanza atakuwa amerudi.
Amina.
Kabla hujaisha mwezi wa kwanza.
Amina.
Sawa?
Amina.
Unavuka na mume wako.
Amina.
Na ndani ya mwezi wa kwanza utabeba mimba.
Amina.
Mwezi wa 9 utazaa.
Amina.
Watoto mapacha wa kike wangapi? Leo tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Avuke na chake asivuke? Tayari, nyosha mkono juu. Mmeo utavuka naye. Kuanzia dakika hii atakutafuta, anarudi na utabeba mimba mwezi wa kwanza. Nataka kwanza ushangilie sikukuu na mme wako. Sawa?
Amina.
Mwaka mpya.
Amina.
Alafu ndio ubebe mimba.
Amina.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa 9 unazaa.
Amina.
Kwa Yesu yote yanawezekana.